Sema Mungu wa Ibrahimu na Mungu wa Isaka na Mungu wa Yakobo, Mungu wa baba zetu amemtukuza mtumishi wake Yesu.
Ehe, ehe. Kwa hiyo kuna Mungu wa Isaka, Ibrahimu na Yakobo amemtukuza nani?
Ndiyo, mtumishi wake Yesu, mtumishi wake Yesu.
Amemtukuza nani? Kwa hiyo Yesu ni mtumishi wa nani?
Mungu wa Ibrahimu, wa Isaka na Yakobo.
Yesu ni mtumishi wa nani?
Mungu wa Ibrahimu, wa Isaka na Yakobo.
Sasa kuna wengine wanasema Yesu ndio Mungu Baba, wengine wanasema Yesu ndio Mungu Mwana, lakini maandiko yanasema Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Isaka na Mungu wa Yakobo amemtuma mtumishi wake nani?
Yesu.
Yesu. Kwa hiyo Yesu anatumwa kama mtumishi. Sasa Yesu anatumwa kama nani? Nisaidie Yohana wa kwanza 4:14. Yohana wa kwanza 4:14
Waraka kwanza wa Yohana 4:14 inasema, na sisi tumeona na kushuhudia ya kuwa Baba amemtuma mwanawe.
inasemaje? Ehe, nani?
Baba amemtuma mwanawe.
Simama. Kwa hiyo kuna baba aliyemtuma mwanawe ambaye ni Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Isaka, Mungu wa Yakobo, amemtuma mtumishi wake Yesu akiwa kama mwanawe. Kwa hiyo Yesu ni mwana wa Mungu. Lakini leo nasikia Yesu ni Mungu Mwana, wengine wanasema Yesu ni nafsi ya pili ya Mungu. Kwenye Biblia hakuna kitu kama hicho, na ndio maana tumeona kwamba kuna mfalme akasimamisha Mungu wa ngome ambaye baba zake hawakumjua, akasimamisha Mungu wa ngome ambaye baba zake hawakumjua. Sasa msomaji, hebu nisaidie katekisi mdogo, katekisi mdogo hiyo, ile nyingine hiyo, ile ndogo hiyo.
Niko
Changamka msomaji, nisaidie, angalia ukurasa wa 42 hapo, kimbia kimbia haraka sana.
hapo katika sehemu ndogo, ukurasa wake ni 42. Niko hapo, inasema, nianze wapi?
Ehe,
Inasema nafsi zote tatu ni sawa.
ehe, anza juu, anza Mungu ni nani?
Inasema
Kimbia msomaji, hiyo hapo hapo juu, ukurasa wa 41, kimbia.
ukurasa 41 inasema Mungu ni nani?
Mungu ni nani? Onyesha, soma kwanza hapo nyuma hapo, inasemaje?
Inasema Katekisimu ya Kanisa Katoliki inaendelea kusema Mungu ni nani?
Haya sasa soma.
Inaulizwa, inajibu Mungu ni muumba wa mbingu na dunia na baba yetu mwema.
Ehe, ehe, angalia hapo kwenye nafsi.
Ni kwenye nafsi, Mungu yukoje?
Ehe,
Yeye ni roho tupu. Inasema
angalia nafsi.
nafsi tatu pamoja twaitaje? Nafsi tatu kwa pamoja twaita Utatu Mtakatifu.
Ehe, kimbia sasa.